Kitu bidi upate maoni kidogo. Hii ni jambo la nchi. Tunatamani kusikia yale ambayo tumeyaona na mambo mengineo. Watanzania kuelekea mchezo unaofuata. Mtanzania tumeshuhudia mchezo, tumepoteza mchezo wetu wa nyumbani 1-0. Kila mtu ametoka kichwa chini hapa. Kwa Watanzania unawapa neno gani la kuwapa amani na nguvu tena kuelekea kwenye mchezo unaofuata huko Uganda?
Tuendelee kupambana tu, tutashinda. Wala tusikate tamaa. Mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa na kudraw pia kupo. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tuendelee kuipambania nchi yetu. Mimi na imani tutaweza kushinda. Kwa sababu tulikuwa tuwajui wao, sasa hivi tumewafahamu, wao watatujua. Mwalimu yupo atarekebisha makosa tuliyofanya, na bahati mbaya sana kwamba tumefungwa dakika za mwisho, lakini na imani tutashinda. Timu yetu sio mbaya, ni nzuri, ni hivyo tu.
Na kingine ambacho tumekiona jana, kulikuwa kuna shughuli kubwa Chamazi, Waganda na Watanzania, lakini kwenye sura ya klabu kwa mabinti She Corporate ya Uganda na Simba Queens ya Tanzania, tukapata matokeo. Leo hapa tunapoteza matokeo. Kwa umri wako mkubwa, Uganda na Tanzania wanapokutana kila siku huwa ni mbilinge mbilinge, sio dogo. Inatokana na nini?
Ndio mpira. Kila mtu anataka ashinde kwa ajili ya nchi yake. Na hizi timu zote kila mtu alikuwa anapambana kwa ajili ya nchi yake. Kwa hiyo yote ndio mchezo wa mpira wa mguu ulivyo.
Kwa maana yake Uganda na Tanzania wanaweza kufanya walichofanya hapa leo na zaidi, si ndivyo?
Uganda tutashinda na imani.
Au sio?
Na imani.
Bwana, asante sana.
Tuisupport tu timu yetu.
Huyu ni Asha Baraka, mwanamichezo, mwanamama, lakini pia yupo kwenye ile sehemu ya klabu ya Simba na Simba Queens, na jana waliibuka na ushindi wa goli 1-0 kwenye CECAFA ya wanawake, lakini leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Tanzania 0 Uganda 1. Inaumiza, lakini ndiyo soka lilivyo. Tuna nafasi ya kwenda kurudiana nao nchini Uganda. Nipo hapa.